Naam, tutajenga nchi kwa mikono yetu wenyewe. Kauli ya mtaalam Ibrahim Traore. Na hapa unaona hizi picha unazoziona hapa, nataka nizielezee vizuri zaidi uweze kuelewa ni nini hasa kinachoendelea. Ni kwamba wanawake 20,000 katika taifa la Burkina Faso wamejitolea kujenga barabara. Na barabara kwa maana kuwa unajua ujenzi wa barabara unapofanyika ndio kunakuwa na mainjinia, wanakuwepo pale masupervisor, wanakuwepo na viongozi mbalimbali pale kuhakikisha kazi inaenda. Lakini pia sasa kunakuwa na vibarua ambao wao kazi yao ndivyo hivyo, kwa unakuta wanalipwa per day na vitu kama hivyo. Nafikiri waliowahi kufanya kazi hizi watakuwa wananielewa ni nini ninachomaanisha. Lakini sivyo ilivyo kwa Burkina Faso. Burkina Faso wanawake 20,000, naongelea wanawake ukiachilia mbali wanaume. Kama hapa unavyoona picha hii, wanawake 20,000 wamejitolea kwenda kujenga barabara katika kumsapoti au kusapoti juhudi za rais wao Captain Ibrahim Traore. Ukiangalia watu wa magharibi wanasema yanayoendelea Burkina Faso ni AI. Sasa ila yenyewe hizi picha ni za AI kweli hizi? Yaani ujenzi wa barabara Burkina Faso, yani hizi ni picha ukiangalia unaona ni picha za akili mnemba hizi. Kwa hiyo ni kwa sababu tu wanataka kuchafua image ya Captain Ibrahim Traore aonekane kuwa ni AI. Hatukatai, ndio ziko AI, ni hii yote watu wanafanya hivyo kwa sababu wamekuwa inspired sana na Captain Ibrahim Traore. Ndio maana unakuta kuna story nyingi zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii ambazo hatukatai ni ukweli, unakuta ni story ambayo ni fiction story. Hiyo fiction story kwa sababu unakuta ni maudhui ya kubuni, tunaweza kusema hivyo kwa Kiswahili, ni maudhui ya kubuni kutokana na, lakini yote haya yanakuwa yako influenced na matukio ya kweli ambayo Captain Ibrahim Traore amekuwa akifanya ndani ya taifa la Burkina Faso. Ndani ya hili taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa hawa ni watu waliojitolea kwenda kujenga barabara kwa sababu kwa kauli mojawapo ya mama mmoja ambaye naye amejitolea, unaona wako bize kubeba simenti, wako bize kubeba hizi nini, kubeba matofali haya ya kujengea pembeni mwa barabara. Unaona wako bize wakati zile crushers na nini, amini haya nini tunahitaji mixer hizi za kukorogea zege wakati na koroga, na wako bize hapo wanafanya hiyo kazi. Hii yote ni kwa sababu ya kiongozi wao ambaye kiongozi huyu Captain Ibrahim Traore ni mzalendo wa taifa la Burkina Faso. Sio tu taifa la Burkina Faso, hatutaiongelea hiyo, tunasema ni mzalendo wa bara la Afrika. Ndiyo maana unaona haya yote yanatokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, nikaona niwaletee hii taarifa, ni taarifa nzuri sana. Sasa mwanamama mmoja anaitwa Maria Kabore alisema kuwa tuna support hizi juhudi kwa sababu kama rais wetu alivyosema kuwa taifa hili tutalijenga kwa mikono yetu wenyewe. Kwa hiyo akasema kuwa hata kama damu yetu itachanganyikana na zege, hiyo ndio sisi tunataka, na jasho letu vile tunapofanya kazi linamwagika kumwagikia ile zege, maana yake ndio mikono yetu tumeiunganisha na maendeleo ya Burkina Faso. Ndio maana nimekuambia mahali palipo na uwazi, serikali yenye uwazi, serikali ambayo kiongozi wake anaonekana ni mtetea haki za watu, serikali ambayo kiongozi wake anaonekana huyu ni mpigania haki za watu wake, watu hawaonagi shida kusapoti hiyo serikali, hawaonagi shida kabisa, kwa sababu ni nature imekuwa duniani kuwa serikali nyingi zinaonekana zenyewe zimekaa pale na kuna watu wachache ambacho ni kikundi fulani tu hivi, ambacho kikundi hicho wakati mwingine watu wengine waitaga kikundi cha majambazi kilichojikusanya kimekaa pale kwa ajili ya kupiga pesa hizo ambazo zingetakiwa ziende kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, alafu chenyewe kimekaa pale ndio kinanufaika, alafu wengine huku maisha hayaendi. Lakini hii ni tofauti sana na Captain Ibrahim Traore. Na ndio maana unakuta mpaka raia wenyewe, unakumbuka kauli ya General Michael Elliot Langley aliyekuwa general wa AFRICOM, African Command, African USA African Command nini, USA African Command, hivyo ni AFRICOM hiyo kifupi chake.
Haya majeshi ambayo yako huko Afrika, kambi za kijeshi ambazo ziko huko Afrika, jenerali wake alipokuwa anatoa ripoti kwenye Senate ya Marekani kuwa tunahitaji twende kumkamata Ibrahim Traore kwa sababu anatumia dhahabu ya Burkina Faso katika kuendeleza utawala wake. Mnakumbuka raia wa Burkina Faso, ukiachilia maeneo mengine, raia wa Burkina Faso waliandamana kupinga ile kauli. Kwa nini waandamane kupinga ile kauli wakati mataifa mengine watu wanaandamana kutaka kiongozi ajiuzuru? Kwa nini Burkina Faso waandamane kupinga ile kauli na kusema Captain Ibrahim Traore ni rais wetu na sisi tumemchagua? Kitu ambacho watu wengine hawakijui ni kuwa Captain Ibrahim Traore alipoingia madarakani mwaka 2022 kwa kumpindua aliyekuwepo na ambaye alikuwa ni mwanajeshi pia, alikuwa ni kanali Henri Paul Sandaogo Damiba, kwa kumpindua huyu bwana alipoingia 2022 alitakiwa amalize miaka mitatu aondoke, aruhusu utawala wa kiraia uendelee na mambo yake. Lakini raia wenyewe wakati anasema sasa nataka ku step down kwa sababu miaka mitatu imeisha, raia waliandamana wa Burkina Faso wakamwambia hapana, tunataka uendelee na hatumtaki mtu mwingine yeyote. Utawala wa kiraia tumewaachia mataifa mengine, sisi tunataka wewe uendelee. Unafikiria ni nini kilichofanya raia waandamane? Ni kwa sababu ya mambo ambayo Captain Ibrahim Traore ameyafanya. Ni kwa sababu ya hatua ambazo taifa la Burkina Faso kama taifa limepiga hatua kubwa sana, limeenda mbele sana kwa mwamba mmoja tu kusimamia rasilimali za taifa la Burkina Faso na kuendelea. Ndio maana unakumbuka tuliwahi kukuambia hapa kuwa raia wa Burkina Faso walichanga dola milioni 220 kumpa Ibrahim Traore kama kumsupport katika kazi anayoifanya. Kwa ndio maana unakuta mataifa mengi sana sasa watu wanaandamana, viongozi wao waachie ngazi huku wanaandamana Captain Ibrahim Traore aendelee. Mfano huo tunao hata hapa hii East Africa hii. Waona Kenya maandamano, na nasikia tena kuna maandamano mengine tena wanayapanga tena. Sasa sijajua. Na wakati huo Rais William Ruto alisema kuwa, aliwaambia polisi kuwa hatuwezi tukawa wananchi ya namna hii ambayo watu wanafanya vitu vya ajabu kama hivyo. Kwa hiyo akawaambia polisi kuwa hawa waandamanaji wakiandamana pigeni risasi za miguu. Lakini mshirika wake wa karibu akasema sio risasi za miguu, zinatakiwa wapigwe kabisa risasi ili waweze kufa. Sasa wakifa utamuongoza nani? Lakini hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu waandamanaji wanadimandi baadhi ya vitu ambavyo ni haki yao. Lakini sasa ndivyo hivyo. Ndio maana nikakwambia sasa inapokuwa serikali ni ya wachache, alafu hao wachache wenyewe badala ya kuwatumikia wananchi, wao wako bize na mambo yao, ndio matokeo yake hautakataa maandamano. Huwezi ukayapinga maandamano kwa vyovyote vile. Mimi niliona bwana mmoja kwenye serikali ya Kenya. Kenya, mtanisamee ndugu zangu, tutatolea mifano. Niliona bwana mmoja yuko kwenye serikali ya Kenya, sijui ni senator yule, sikumbuki vizuri, ndugu zetu Kenya watatukumbusha. Alikuwa anafanyiwa interview, anaonyesha saa yake ya mkononi kama hivi, hii niliyovaa. Lakini akawa anasema saa ile ameinunua 25,000 K shillings. Can you imagine? No, milioni 25, sorry. Milioni 25 saa hii, saa ya mkononi. Kumbuka huyu ni mtu mmoja ameenda kununua saa milioni 25 K shillings. Sio hata T shillings, maana hela ya Tanzania iko chini kwa hela ya Kenya. Kwa maana yake hapo kibongo bongo utakuwa unaongelea ni zaidi ya milioni 100 huko. Hiyo saa tu milioni 100 200 ni saa amenunua. Huyo ni kiongozi ambaye ameingia juzi juzi madarakani. Pesa hizi, yani sijui kama unanielewa ninachojaribu kukuambia. Yani kwa nini pesa hizi tusingezi... Okay, tuachane na hiyo kwa sababu huwezi ukamwingilia mtu kwenye matumizi yake, lakini watu wakawa wanahoji uhalali wa hiyo pesa. Sasa hii ni tofauti na Captain Ibrahim Traore kwa sababu kumbuka yeye alipoingia madarakani, kwanza wanasiasa aliwapunguzia mshahara kwa 30%. Akawaongezea watumishi wa umma mshahara 50%. Yaani huku kwa wanasiasa, maana unajua mwanasiasa amekaa tu pale bungeni na kupiga makofi, apige meza, alafu mamilioni ya pesa yanaingia. Hakatwi makato ya NSSF, hakatwi makato yoyote aina yoyote ile.
Ni mbunge huyo, alafu mshahara uko juu. Akimaliza tu ile miaka yake, kutokana na namna watu walivyokubaliana, maana kila nchi na kuna ambao wana miaka 4, kuna miaka 5, kuna miaka 7. Akimaliza hiyo anachukua kiinua chake, kiinua mgongo chake, huyu anaondoka nacho. Lakini imagine mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa umma, labda let's say tuseme let's say mwalimu wa shule au daktari alikuwa au ni askari alikuwa, kiinua mgongo chake, yani alichotumikia kwa miaka yote mpaka anastaafu, unakuta yani kwa ile kiinua mgongo ambacho mwanasiasa anakichukua, unakuta huku hiki ni kidogo mno, yani kinaingia mara 10 kwa yule mwanasiasa aliyekaa miaka 5 tu kupiga tu meza hivi. Ndio hivyo. Ndio maana Captain Ibrahim Traore akaona kwa wanasiasa wao akawapunguzia mshahara. Hamwezekani mkakaa hapo alafu huku kuna watu ambao wana struggle, wanasafa. Ndio maana unaona hata magari anayotembelea mwamba Ibrahim Traore sio magari hayo makubwa, no. Anatembelea tu hizi 70 series Land Cruiser ndo anayoitembelea hiyo. Lakini haya magari makubwa kama maPrado, ma V8 amewapa madaktari, akasema ninyi mnahitaji zaidi haya ili muweze kufika kwa haraka katika kuwahudumia raia hawa wa Burkina Faso au taifa la Burkina Faso. Kwa ndio maana tuko hapa kuongea taarifa ambazo vyombo vikubwa vya habari haviwezi kuongea, na vyenyewe viko busy na propaganda kusema kuwa yanayoendelea pale Burkina Faso ni AI. Umeona, na nimeona hili hata kiongozi mmoja wa Kenya hapo, Musalia Mudavadi, alikuwa anaongea hivyo, anasema hiyo ni AI tu, ni kompyuta tu. Sasa swali linauliza, hizi picha hapa tunazoziona, hii na yenyewe mtasema ni AI? Maana uongo na wenyewe muongee uongo, na unaona sasa kama taifa la Kenya wale viongozi wanasema kuwa tunaamini zaidi katika demokrasia, kwa sababu demokrasia ndio mfumo unaowapa wao kula. Lakini kiukweli tuende na kauli ya Captain Ibrahim Traore. Alisema hatuhitaji demokrasia, tunahitaji mapinduzi. Na mapinduzi ni mapinduzi ya kiviwanda, mapinduzi ya kiteknolojia, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kimaendeleo, mapinduzi katika sekta mbalimbali. Ndiyo tunayoyahitaji, progress ile ili iweze kwenda. Hatujali kiongozi atakaa muda gani madarakani, lakini as long as atatuletea maendeleo haina shida. Demokrasia ni mifumo ya kinyonyaji ambayo wanamfanya mtu mmoja anakuwa tajiri. Mtu mmoja anaweza kanunua saa K shillings milioni 25, lakini kuna watu wangapi wanasafa? Ameshindwaje kununua hata saa basi hata ya 500,000 za Kenya basi tuseme hivyo, lakini anakuambia na bado kuna vitu vingine. Na kwa nini? Kwa sababu huo ndio mfumo wa demokrasia, ni wachache wananufaika wakati wengi wanalala njaa, wengi wana struggle, wengi wanasafa, wasomi ni wengi hawana ajira na mambo kadha wa kadha. Lakini Captain Ibrahim Traore umeona ameanzisha nini? Ametengeneza fursa mbalimbali, kaweka viwanda mbalimbali. Umeona hata ujenzi tu wa barabara, ajira hivi kibao. Kila kiwanda anapokizindua ni ajira hizo, kila kitu anachokifanya ni anatengeneza ajira. Wale watu wakataza wasiandamane kumlinda kiongozi wao, na lazima ndio maana ukuta wanaandamana kwa ajili ya kumlinda kiongozi wao. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayoendelea ambayo tumeona tukuletee hapa, na hauwezi ukayapata BBC wakiongea, huwezi ukayapata huko CNN wakiongea, huwezi ukapata kwenye vyombo vya habari vya Ufaransa wakiongea. Na ukumbuke hizi barabara zinajengwa kwa pesa ya ndani aliyoikusanya kutokana na mapato ya ndani, kutokana na migodi ambayo alibinafsisha kutoka kwa Wafaransa na Waingereza, alafu serikali ndio ikaingilia, ndio akawa serikali ndio mwekezaji mkuu kama wanavyofanya Dubai kule. Kwa hiyo akafanya hivyo, ndio matokeo yake ameweza kujenga. Kumbuka anafanya haya yote, amekataa mikopo ya IMF, amekataa mikopo ya World Bank, amekataa misaada ya Ufaransa, misaada ya uchwara. Kumbuka haya yote anayafanya kwa sababu ya kwa kumbe anatuonyesha tunaweza. Nilikuambia hapa, haya ni mataifa matatu tu, Mali, Niger, Burkina Faso. Wazungu wanalalamika. Je, Afrika nzima tukiamua kufuata, wazungu watafanyaje? Watarudi kwenye umasikini wa hali ya juu sana. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika na washukuru.